E mama nipeleke kwa baba.
Alafu mimi
Sawa ulivyomtendea baba yangu.
nitaimba sauti ya Mzee Gurumo kwa sababu ndio amenirithisha. Visa ulivyomtendea baba yangu, kwa kweli mama sikuridhika.
Hata matendo uliyomtendea mama mbele ya Mola kuna sheria. Oh mama e, mama wapi baba, mama wapi baba, mama mama oh.
Eli nile matunda na dagaa.
Muliyoyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia jamao. Muliyoyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia jamao.
Basi basi kaka.
Ni mazoea yaliyonifanya niwe hivyo, niwe hivyo. Oh, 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 oh.
Usilie.
Nitajitahidi kuizoea hali
Ndio dunia Chazi baba, ndio dunia.
hii, nyamaza eh. Nyamaza eh.
Chazi baba tuko.
Nyamaza eh. Mama oh, oh.
Siku hizi sina raha na mke wangu nyumbani, nilipo kazini ukuta kajiinamia. Nauliza vipi mke wangu, mbona umekasirika? Kushindwa kunijibu, kubaki analia.
Wimbo unaitwa Namsaka Mbea Wangu, lakini watu wengi wamezoea kuita Ama Zake Ama Zangu kutokana na kibwagizo kile kinasema.
Ama zake ama zangu, ole wake akaye akijua, labda nisimtambue. Nimeelewa nia yake, nilitaka kunigombanisha. Imekuwa sikai nikafurahi mimi na mke wangu. Mtu huyo adui yangu kanitafuta kwa siku nyingi, naona amenipata.
Ayaye, sinitie hasira, ni bora uende zako. Ayaye, sinitie hasira, ni bora uende zako. Mimi narabu kuliza wenzako, napiga marufuku kamoja ye.
Kamanda.
Mambo ya kuvurugwa mimi sipendi, bora uende zako wewe. Mimi sina moyo wa chuma, penzi lako lanifurumia rohoni, shika njia wende, sitaki tena. Ayaye, sinitie hasira, ni bora wende zako. Ayaye, sinitie hasira, ni bora wende zako. Mimi narabu kuliza wenzako, napiga marufuku kamoja ye.
Kamanda.
Mambo ya kuvurugwa mimi sipendi, bora wende zako wewe.
Mzee zaidi.
Leo hapa tumeitana ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kufungua rasmi mchakato wa kufanya tamasha kubwa la muziki wa dansi Tanzania, bendi ya Msondo Ngoma. Bendi ya Msondo Ngoma inatimiza miaka 60 mwaka huu ikifika mwezi wa 10. Ilianzishwa rasmi 1964 mwezi wa 10, na mwezi huu itatimiza miaka 60. Ni utamaduni wetu kwa bendi hii kufanya hizi jubilee. Tushafanya mwaka 2014, wakati ule, wakati wa awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na baada ya miaka 10, maana yake mwaka huu pia tunafanya jubilee hii ya miaka 60. Ni bendi ambayo kwa Watanzania nafikiri wanapaswa kujivunia kwa sababu ni bendi ambayo imedumu kwa miaka mingi kuliko bendi zote katika Tanzania, Afrika na duniani. Kwa historia niliyokuwa nayo ni bendi moja tu, Cuba, ndo bado ipo mpaka leo, ambayo pia baada ya hiyo ndio inafuata Msondo. Yenyewe ilianzishwa 1920. Msondo imeanzishwa mwaka 1964. Ni bendi ambayo ina sifa ya kuwa na wanamuziki waliokaa miaka mingi kuliko bendi yoyote ile. Wako wanamuziki humu wameshakaa miaka 47, wako wanamuziki wamekaa miaka 40, Na wapo wanamuziki wamekaa mpaka leo miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo bendi ya Msondo Ngoma ambao watu hawaifahamu ni bendi ambayo ni kama taasisi, japo haijulikani kwa sana, lakini ukienda kila nchi yote, ukienda kumuuliza mtu yoyote, hakuna mtu ambaye haijui bendi ya Msondo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mwezi huu, mwaka huu tunatimiza miaka 60 na shughuli yenyewe tunatarajia ifanyike Gwambina Lounge, zamani TCC Club, siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 10. Sambamba na hayo na tamasha hilo, pia kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika na bendi na wanamuziki pamoja na wadau wa bendi ya Msondo. Kwanza tarehe 13 kutakuwa na kisomo siku ya Jumapili cha kuwarehemu wanamuziki waliowahi kupitia bendi ya Msondo, walioitumikia bendi hii na wadau wengine ambao waliisapoti kwa hali na mali bendi yao. Kwa hiyo tutakuwepo pale Amana ofisini kwetu tarehe 13 kwa ajili ya kufanya hicho kisomo kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ambao kwa namna moja au nyingine tulikuwa nao katika shughuli zetu hizi za kutoa burudani. Upande wa viingilio, mpaka sasa hivi viingilio ambavyo tumeviweka kwamba kutakuwa na kiingilio cha shilingi 100,000 ambao ni VVIP, na kuna kiingilio cha 50,000 ambacho ni VIP, na pia kutakuwa na regular ambayo ni shilingi 15,000. Hivyo ndio upande wa viingilio, lakini wale ambao watawahi kulipa ndio watakaolipa hiyo 15,000, lakini ukisubiri mpaka mlangoni, maana yake utaenda kulipa 20,000.
Mtoto wa 2000, children. Children. Mimi naungana na wenzangu, mengi yameongelewa, lakini kikubwa nazungumza kama kiongozi mkuu wa bendi Twanga Pepeta, sisi ni wasindikizaji. Lakini mimi siku zote nimekuwa ni mshabiki, mimi mwanamuziki lakini mshabiki wa bendi ya Msondo Ngoma miaka mingi. Nafikiri kwa wanaohudhuria show za Msondo wananionaga katika stage ya Msondo. Ni bendi ambayo mwenyewe naipenda sana. Kwa hiyo kwa siku hiyo itakuwa ni siku nzuri kwangu, lakini watu wategemee sana kuona katika jukwaa la Msondo. Twanga nitakuwa kidogo kidogo nagusa, lakini sana sana nitakuwa sana Msondo sababu ni siku yao. Kwa hiyo nitasupport, nitakuwa naimba Twanga kwa sababu Twanga kuna vijana mimi nawaachia mikoba yangu kidogo kidogo, basi mimi nitakuwa na wakubwa zangu kidogo. Kwa hiyo nitakuwa sana Msondo.
Habari za saizi ndugu waandishi, mimi nimefurahi sana kualikwa kwenye hili tamasha. Hili tamasha ni kubwa sana, kubwa sana, ambapo sisi tutakumbuka mambo mengi sana. Nakumbuka kipindi ambacho kipindi kile Twanga Pepeta na Msondo ilikuwa ni kama vile mtoto na baba yake. Watu wakitoka Leaders tunapita Msondo pale Amana, alafu tunatoka na Msondo wote pale tunaenda kumalizia TCC kipindi kile. Na marehemu Mzee Gurumo alikuwa anahamasisha watu pale, jamani, tukitoka hapa wote TCC, na kweli unakuta wote wanaelekea TCC. Na vile vile ukiondoa hayo, ile album nilifanya na Mzee Gurumo ilisababisha yani watu wengi kuwa na mapenzi mengi sana na hizi bendi zetu mbili wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa kisasa, lakini kilileta mvuto mkubwa sana kwa zile nyimbo za Kasimu, Umbea Una Posho Remix, Jirani Remix, vile vile ile mama nipeleke nani, mama nipeleke kwa baba. Yaani tulitengeneza album ambayo iliwateka hisia kubwa sana wale wapenzi ambao walikuwa wa Msondo na Twanga Pepeta. Kwa hiyo upande ule sisi tulikuwa yani kipindi kile ule ukaribu wetu ndio umesababisha mpaka sasa hivi tuendelee kuwa karibu zaidi. Na imani hilo tamasha litakuwa kubwa na litakuwa zuri, na wapenzi nawaambia wa sehemu mbalimbali mikoani, kwa sababu usione tu Simba na Yanga wanacheza basi unatoka Mwanza unatoka wapi. Hili ni tamasha ambalo ni kubwa zaidi, ambalo miaka 60 sio mchezo.
Sio mchezo, mtu anastaafu hapo, anastaafu kazi kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba bendi kufikisha miaka 60 basi ni hatua kubwa sana ambayo ni sio ya kitoto. Kwa upande wangu mimi nawakaribisha sana, nitakuwepo siku hiyo, nitapiga sehemu mbili zote, nitapiga Msondo, nitapiga, nitakuwa jukwaa la Msondo, nitakuwa na Twanga Pepeta. Basi kwa hiyo siku hiyo tutakuwa mambo mengi, hata nyimbo za Nyoshi naye nitaimba siku hiyo. Kwa hiyo mambo yatakuwa.